Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya ODM. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa ameamua liwalo na liwe. Enough is enough. Hakuna haja ya kuendelea kubembeleza viongozi wa ODM ambao wanaonekana kuwa na tamaa ya kuendelea kumsifu na kushiriki ndani ya broad-based government. Edwin Sifuna yeye yuko tayari kwa lolote ambalo litamtokea, kwa sababu ameamua hakuna siku hata moja hatakaa chini atazungumza na William Samoei Ruto na kujadili kuhusiana na uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Akizungumza siku ya leo, watazamaji wangu, Edwin Sifuna amezungumza na hasira baada ya kugundua ya kwamba kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao wameanza kumkosoa na kumkashifu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambao wanasema ya kwamba Uhuru Kenyatta anataka kununua chama cha ODM. Edwin Sifuna imefikia mahali mpaka akasema ya kwamba kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao ni washenzi. ODM inaongozwa na viongozi ambao baadhi yao ni washenzi. Ukiona imefikia hapo, watazamaji wangu, hii ni ishara ya kwamba Edwin Sifuna ameanza kuona pale mbele, ameanza kuona yale mambo ambayo yamepangwa dhidi yake. Je, huyu Edwin Sifuna atasubiri aweze kufutwa, kuondolewa ndani ya ODM ama atajiuzulu mwenyewe? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na habari za Edwin Sifuna na vile ambavyo anaendelea na uhusiano wake na viongozi wengine ndani ya ODM, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, sasa hizi ni siku za mwisho za Mheshimiwa Edwin Sifuna kuendelea kukaa ndani ya ODM. Sasa hivi sio siri watazamaji wangu ya kwamba ODM imegawanyika na itakuwa ni vigumu ODM kupata kiongozi ambaye alikuwa na msimamo wake, kiongozi ambaye alileta umoja ndani ya ODM kama aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa kweli watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, ODM inaendelea vibaya. Bado hatujapata kiongozi ambaye anaweza kuvaa kiatu cha baba Raila Amolo Odinga na kupeana mwelekeo wa maana, kwa sababu wale ambao wamechukua uongozi wa ODM sasa hivi watazamaji wangu, wao wanaonekana tu wameongozwa na tamaa, wanaendelea kupata amri kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Yaani ni kama wanaambiwa wafanye hivi na wafanye lile. Unaona imefikia mahali sasa hivi mpaka wameanza kumuingilia Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na ukumbuke wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, hakuna siku hata moja ilifikia hapo hawa viongozi wakaanza kuzungumza vibaya kuhusiana na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini unaona tu baada ya Raila Amolo Odinga kuondoka, kuna mambo ambayo wamekuwa wakizungumza na William Samoei Ruto, wamekuwa wakiyapanga dhidi ya upinzani, dhidi ya viongozi wa upinzani akiwemo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na siku ya leo watazamaji wangu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia naye amekuja kushangazwa na wale ambao wanasema ya kwamba yeye anataka chama cha ODM ili hali yeye mwenyewe ako na chama chake. Sasa itakuwaje ako na tamaa ya vyama vingine ambavyo hata havina msimamo na tayari ako na chama chake cha Jubilee? ODM imegawanyika sasa hivi watazamaji wangu, na sio siri ya kwamba ifikapo mwaka wa 2027 kuna makundi mawili ambayo yatazaliwa ndani ya hii ODM. Kuna makundi ambayo yataenda kwa upande wa William Samoei Ruto na kuna yale ambayo yatasalia kuendelea kupinga broad based government. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumza siku ya leo baada ya Edwin Sifuna kumwomba msamaha kwa niaba ya ODM kwa yale matamshi ambayo alikuwa amezungumzwa dhidi yake na baadhi ya wanachama wa ODM. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hiyo. Tukisema tuko kwa mfumo wa vyama vingi na kwa kikatiba tunazingatia huo mfumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine. Tunaelewana? Na ndio tuweze kushirikiana kulingana na sera. Na mimi naungana na wale ambao wanasema kama viongozi wa Western, shikaneni, Ketini, muongee, mujadili. Nyinyi ni Wakenya kama wale wengine. Mkishajadili mtaongea na wengine kutoka sehemu mbalimbali mbali, na mujue barabara ya nchi yetu mwataka iende vipi. But that does not mean you kill the spirit of multi-party democracy. Hiyo lazima tuizingatie na tuzingatie mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo wale ambao wamebaki kwa chama chake, nimeona Mheshimiwa Khaniri hapa, sisi tutawasaidia kusima na in your party. In your party. Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine, ati nakwambia jameni wa Kenya, naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu. Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumza siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo mambo yameanza kubadilika kwenye ulingo wa kisiasa, vile ambavyo yeye ameanza kukashifiwa ya kwamba anakitaka hiki chama cha ODM ili hali yeye bado ako na chama chake. Yaani watazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo linazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni kuona ya kwamba hii United Opposition inazidi kupata nguvu zaidi na hakuna dalili za hii United Opposition kuvunjika. William Samoei Ruto anajaribu kutafuta mbinu ambayo anaweza kutumia ili kuleta udhaifu ndani ya hii United Opposition, lakini mambo yanazidi kushindikana. Unaona ODM sasa hivi ndio imebaki chama pekee kusimama na William Samoei Ruto, na hiyo ODM wenyewe watazamaji wangu sasa hivi haina msimamo. Unaona ni ODM ambayo imegawanyika. Kuna wale wachache ambao wanataka kujiunga na broad based government na kuendelea kumsupport William Samoei Ruto, na kuna wengine ambao wameamua liwalo na liwe, afadhali watolewe ndani ya ODM, afadhali wajiondoe kwa ODM, lakini kuendelea kushiriki kwa broad based government ni kinyume kabisa na matakwa ya William Samoei, ni kinyume kabisa na matakwa ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ameanza kuguzia kidogo kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027 na hakuna mahali ambapo aliwaacha akiwaambia kwamba watamsupport William Samoei Ruto. Hayo ni maafikiano, ni maamuzi ambayo hayakuwa yamefanywa na ODM. Lakini sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kila mtu anakuja na maoni yake, anasema ya kwamba Raila aliniambia tukae ndani ya broad based government, aliniambia tumsupport William Samoei Ruto. Hao tu ni viongozi ambao wanaongozwa na tamaa zao, bali hawaongozwi na matakwa ya wananchi na vile ambavyo supporters wa ODM wenyewe wanataka tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sioni, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na matamshi ya huyu Sifuna akizungumza siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao wameanza kuwa na tamaa, anasema ya kwamba ni washenzi kwa kumkashifu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alisimama na ODM, alisimama na Baba Raila Amolo Odinga na kumsimamisha kama presidential candidate pale mwaka wa 2022. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona huyu Edwin Sifuna ataendelea kukaa hapa ndani ya ODM, atajiondoa ama ataondolewa? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya tamasha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.